Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu fi umuri dunya wa din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyil karim wa rasuli sayyid sanad al-azim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa maula wa ba'd. Haddathana Musa bin Ismail, haddathana Hammad bin Humaid an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi madinata ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Amesimulia Musa ibn Ismail, akasimulia Hamad kutoka kwa Humaid kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, amesema kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madinata, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina wakati wa hijra, aliwapata watu wa Madina ambao ni Aus na Khazraj, wana siku mbili ambazo wakisherekea ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadhani al-yawmani, ni siku gani hizi mbili mnazosherekea, sikukuu gani? Asema, wakasema kwamba tulikuwa tukicheza tukisherekea katika asrul jahiliya, ni idi za kijahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad abdalakum bihima khairan minhuma, Mwenyezi Mungu amewabadilishieni siku mbili ambazo ni bora kushinda zile ambazo mwasherekea. Akasema ni yaumal adha wa yaumal fitri, siku ya Eid al-Adha ambayo ni Eid ya kuchinja na siku ya Eid al-Fitri ambayo ni Eid ya kusherekea baada ya Ramadhani. Sikukuu hizi mbili ambao watu wa Madina walikuwa wakisherekea ni Nairoz na Mehrajan, ambao asili ya sikukuu hizi ni sikukuu za Wafaris, lakini kwa sababu ya kila zama kama kuna great power huwa na athari katika small powers, hawa wakawa wameathirika na zama zile ambazo Mfaris alikuwa ni wenye nguvu zama zile, Wafaris na Warumi. Lakini hii ilikuwa ni athari ya Kifarisi wala si ya Kirumi. Hazikuwa ni sikukuu za Waarabu kamwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoziona akaziulizia na akaelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akambadilishia sikukuu mbili ambao ni bora kushinda hizi sikukuu. Qala Abu Hafs al-Kabir al-Hanafi, amesema Abu Hafs al-Kabir ambao ni katika mwanachuoni wanavyuoni wa Kihanafi, man ahda, atakayepeana zawadi ama tunu, man ahda fi yawmin Nairuz baydatan ila mushrikin ta'dhiman li yawmin faqad kafara billahi ta'ala wa ahbata a'malu. Asema kwamba mtu yote atakayepeana tunu katika siku hizi, mojawapo katika siku hizi mbili, sikukuu mbili, apeane japo kitu kidogo, akataja yai ambayo ni adna shay katika kupeana, akapeana siku hii yai kumpatia mushrik kwa kutukuza ile siku, basi fakad kafara, atakuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amali zake zitakuwa zimeporomoka kwa kupeana yai peke yake. Na kinachozingatiwa si yai, bali mazingatiwa hapa ni kule kuadhimisha hizi siku mbili ambao ni Nairoz na Meharjan. Na akasema waqala al-Qadhi Abu al-Muhsin al-Hasan bin Mansur al-Hanafi, akasema vile vile Qadhi Abu al-Muhsin Hasan bin Mansur ambaye vile vile ni katika wanavyuoni wa Kihanafi, man ishtara fihi shay'an lam yakun yashtarihi fi ghairihi, mtu katika siku hii ya Nairoz ameme au Mehrajan akanunua kitu hakuwa ni mwenye kukinunua, au ahda fihi hadiyatan ila ghairihi, au akapeana tunu kwa mtu mwingine ambaye ilikuwa si kawaida yake kupeana tunu kama hii. Fa in arada bidhalika ta'dhima al-yawm, kama kununua huku kitu ama kupeana tunu hii Amekusudia kuitukuza ile siku, basi kama yuadhimuhu alkafara, kama vile makafiri wenyewe wanavyoiadhimisha, basi fakad kafara. Mtu akanunua kitu katika siku hii ya Mehrejani au Nairozi akapeana, au yeye akanunua kwa ajili ya kusherekea au kupeana zawadi, basi atakuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku ni katika kutukuzwa. Wa in arada tanawum wa tanazzuh, asikusudie kutukuza, akusudie kuneemeka tu na kufurahia ile siku peke yake, imanya yuafanya kwa raha zake, kama lugha inavyotumika leo. Mimi sifanyi kutukuza hii siku, nafanya tu kwa raha zangu. Wa bil ihdai atahaba, na kwa kupeana, kubadilishana, kwa sababu watu wanapendana. Mimi nampa kitu zawadi mtu fulani, si kwa sababu ya kutukuza siku, lakini kwa sababu tuwapendana na yeye, watu wabadilishana zawadi. Basi afanye hivi, jambo analofanya iwe ni ada ambayo ni jari ala adati, jambo hili lilafanyika kiada, watu wabadilishana zawadi, wanaopendana wabadilishana zawadi, wabadilishana barua, wabadilishana maujumbe. Basi akasema kwamba atakaifanya haya si kwa malengo ya kutukuza, asema lam yakun kufran, kwa kufanya hivi haitakuwa amekufuru, lakini itakuwa ni makuruhu ambayo yafanana na kufuru. Wa kwanza amenunua au kupeana zawadi kwa njia ya kutukuza. Wa pili amenunua kwa raha zake, akabadilishana na marafiki zake, majirani zake, watu wake ambao wanajuana katika siku hii, pasina kutukuza. Hata kufurishwa mtu huyu, bali kile atakachokuwa amefanya ni makuruhu ambao ni akrabu ila kufri. Haya yote yanaonesha kwamba swala la sikukuu ama kusherekea ni shiar min sha'airi dini, ni alama, ni matukufu miongoni mwa matukufu ya dini, ambayo maadamu ni matukufu ya dini yarudie itikadi za watu, na maadamu mtu ana itikadi ya Kiislamu hachukui au hasherekei sherehe yote ila ile ambayo imekubalika na itikadi yake au imetokamana na itikadi yake. Na kama sherehe ile haijatokamana na itikadi yake, bali imetokamana na itikadi yoyote iwe itakayokuwa, kama sikukuu hizi ambazo zimetajwa katika hadithi hii ambayo ni Nairoz na Mihrajan, ambao asili yake ni sikukuu za Mafaris au ni sikukuu zile ambazo zimeenea leo ambazo zanasibishwa na Nasara, ambao ni Krismasi na kuna New Year, au sikukuu za kimatata matata zinazowekwa leo kwa munasaba tofauti tofauti, ikiwemo International Women's Day, ikiwemo International Lesbian Day, za kimatata matata. Mtu akasherekea au kuadhimisha au kusherekea kwa raha zake pasi na kuadhimisha, basi ima ataingia katika kufuru ama ataingia katika makuruhu ambao ni akrabu ila kufri. Muislamu amewekewa mipaka katika kusherehekea kwake na amewekewa aina ya sherehe kama tulivyotaja katika hadithi ambayo ni Eidul Fitri na Eidul Adha, na yasherekea kwa mipaka maalumu, kwa njia maalumu, na mipaka ile imefungika na hukumu za kisheria ambayo ni hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama sherehe nyingine isiyokuwa sherehe ya Eidul Fitri, isiyokuwa sherehe ya Eidul Adha, isiyokuwa sherehe ambayo sheria inaitambua, basi ni juu yake kujiepusha katika kila aina ya kusherekea au kile kinachoashiria kwamba mtu yafanya nini, yasherekea katika kila aina, waila utaingia ima katika kufuru au katika makruhu, na yote si mazuri. Kwa hiyo pasina kutaja wala kuainisha aina ya sikukuu, tutazungumza haya kwa sababu tumekurubia sikukuu ya Christmas na tutaingia New Year. Husemwa Christmas ni ya Wanasara, lakini New Year ni ya watu wote. Huu ni msemo wa watu, lakini wewe wajiangalia kama Muislamu, je, yafaa kusherekea hii sikukuu ambao watu wanasema kwamba ni ya watu wote? Watu ndio wanasema ni watu wote, wala si sheria ndio imesema kwamba ni watu wote, ukiwemo wewe Muislamu. Kwa hiyo kipimo si kauli za watu, wa in tuti akthar man fil ardh yudhilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna. Hatuangalii majority wanasoma nini, bali twasema tuangalie sheria yasemaje, si New Year, si Krismasi, si Nairoz wala si Mehrajan ambazo zilikuwa ni sikukuu za Kifaris. Ni juu ya kila Muislamu kujiepusha na kuhifadhi msimamo wake, wala haifai katika jambo hili kuogopa lawama ya mwenye kulaumu, wala nakhafu fillahi laumata laim, kwa sababu maadamu umeshikamana na mawqif, lawama haitokudhuru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.